Hodi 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 hodi, humu mmo Jaki, nakuita.
Nipo karibu.
Asante. Habari za hapa?
Karibu mama.
Asante, nimekupitia. Twende, tumechelewa. Tumechelewa muda, twende, wanatusubiri.
Wapi tena jamani?
Si huko tunapoendaka kungoja wale wa mashefa wetu wale.
Lakini unajua kama nilikuwa ninaumwa, nilikwambia tangu juzi kwamba nilikuwa naumwa sana.
Unaumwa nini tena?
Nilikuwa naumwa sana, kwa hiyo sasa hivi nilikuwa sitaki kurudi tena kwenye hiyo kazi.
Twende ndugu yangu, leo kuna hela leo. Leo kuna hela nyingi, twende tukapate. Unaumwa nini?
Sasa ngoja nikwambie rafiki yangu. Mimi tangu siku nilivyokuwa naumwa, na nilikuwa naumwa ugonjwa ambao ni mbaya sana na uliotokana na hayo mambo tunayoyafanya.
Mambo gani mnafanya nyie?
Yaani nikikwambia kaka yangu mambo tunayoyafanya hapa ni aibu tu. Maisha ni magumu, unakuta tunaenda kujiuza sisi kwa wanaume. Wanaume kwa siku naona wanaume hata 7.
Hilo tendo liliruhusiwa na Mungu.
Liruhusiwa na nani? Mungu alikuruhusu ukafanye mambo au ni shida zako?
Aliruhusu, ndio maana hata maandiko kwenye Biblia yanasema kahaba atakuwa wa kwanza kurithi ufalme wake mwenyewe Mungu. Wewe unapinga?
Oh, sasa nimejua. Kumbe ndio maana tunaonaga mnakuja na 1000, kesho 5,000, kumbe mnafanya mambo hayo.
Hatuishiwi. Hatuishiwi.
Kaka yangu, haya mambo tunayafanya, lakini nimekuja kugundua kumbe ni chukizo mbele za Mungu.
Hakika.
Tunafanya chukizo mbele za Mungu. Tunajifunga, hata leo tukifa ni motoni.
Wewe moto unaujua?
Moto na ujua kwa sababu nimeenda kwa Mfalme Zumaridi, kanielekeza kabisa, saizi kanifundisha, na jehanamu iko wazi kwa ajili ya sisi wazinzi.
Umeenda kwa Zumaridi? Yule anaenda kukupeleka ukawe zombi. Ana mambo makubwa kwenye mtandao anamsema, eh?
Kumbe sasa wewe umepotea, ngoja nikwambie kama nilivyokuwa nimepotea mimi na wewe tunaenda kujiuza. Hiyo kazi sio. Yaani yeye sasa ndiye ana Mungu mzima mzima. Amenishika tu mkono hivi kuniombea. Amenikuta nimeishaoza huku ninaumwa kaswende.
Amekubadilisha fahamu.
Hajanibadilisha sasa kwa taarifa yake ni Mungu anaona yule ana unabii yani wa kimungu ndani yake. Amenishika mkono hivi akaniambia, na ni kweli maumivu aliyokuwa anayasema, unasikia hivi unasikia hivi, ndivyo nilivyokuwa naumwa. Lakini alivyonishika tu na kuniombea dakika 5 ni nyingi, yamekata na nimekuwa mzima, na akaniambia usirudie kufanya kazi hizo. Ndio maana nakwambia siendi.
Wendi mama, tumenunua viwanja tunangoja kujenga. Unakataa hiyo kazi. Kazi ya haraka utaipata wapi?
Sasa ngoja niwaambie kitu kimoja sasa. Unajua nyinyi nyote, wewe kwanza, mimi nimekupeleka kwa mfalme Zumaridi, amekupokea vizuri, ila kwani hujamwambia lile neno ya maana ya kahaba ndani ya Biblia juu ya ambavyo mfalme Zumaridi amekueleza wewe?
Amina kabisa.
Kahaba ni kuurithi ufalme wa Mungu.
Hapana, maneno la kahaba Mungu akulitoa kama ulivyokuwa unamaanisha wewe na mimi.
Alilitoaje?
Sasa maana ya kahaba iko hivi. Kahaba ni mtu yule ambaye anazunguka kila madhehebu akiwa na shida ya kumtafuta Mungu ili kusudi Mungu amponye juu ya shida alionayo. Sasa huyo ndiyo kahaba aliyesemwa ndani ya Biblia. Na ndio kahaba huyo sasa ambaye Mungu anemzungumzia kwamba atakuwa wa kwanza kurithi uzima wa milele, kwa sababu yeye akizunguka hivyo kuna mahali atakwenda kuangukia katika imani ya kweli ya Mungu Baba.
Mfungue kaka yangu, maana mimi kwa sijui nimeelewa.
Kwa hiyo na mimi haya naye yafanya yanichukiza Mungu.
Inamchukiza tena haswa kwa sababu ni sehemu ya uzinzi ambao utaenda katika ziwa la moto. Kahaba.
Nisaidie na mimi sasa.
Uyaache.
Twende kwa mfalme Zumaridi. Kila kitu anamaliza, maana tayari yeye amembeba Mungu wa kweli ndani yake.
Huwa nina kaugonjwa ka ukimwi naka katakatoa.
Tena ni sekunde tu akamaliza.
Basi naomba mnipeleke ndugu zangu.
Twendeni.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.